Jina langu naitwa John Shusho, ni askofu wa Restoration of Heart International Church. Napenda kukukaribisha mahali hapa Faith Victory Radio, mahali pazuri ambapo utaweza kula. Waliokula ni watu wanaokua. Ukila lazima ukue, na waliokuwa ni watu waliokula. Kwa hiyo unapokula huhitaji maombi ili ukue, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ameweka automatically, lazima vikifanyika matokeo yanatokea. Kwa hiyo anayekuzuia kula anakuzuia kukua. Kwa hiyo adui namba moja ni yule anayekuzuia kula. Na adui namba mbili ni yule anayechukia unapokula, kwa sababu akichukia unapokula anachukia kukua kwako. Kwa hiyo unapokuwa lazima kuna watu utajitenga nao, na ni lazima ujitenge nao, na hiyo ni ishara. Unapoona kuna watu wanajitenga na wewe, ujue unakuwa, na unakuwa kwa sababu unakula. Na kwa hiyo usiogope watu kujitenga na wewe, kwa sababu ni ishara ya kwamba unakuwa. Na kukua kwako hakumtegemei yeye, ila kunategemea kula. Kwa hiyo uendelee kula ili uweze kukua. Kwa hiyo utapoanza kula na kukua, kuna watu unajitenga nao, na usiogope kujitenga nao. Yohana sura 6 na mstari wa 51 nasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo karibu sana Faith Victory Radio, ni mahali penye chakula. Yuko Yesu mahali hapa, na ukila chakula hiki utakuwa, na ukikua utaongezeka, na ukishaongezeka Bwana atafanya makao ndani yako na maisha yako yatabadilika, na kuna watu watajitenga na wewe kwa sababu unaye Yesu. Lakini usiogope kwa sababu uko mahali pazuri. Karibu sana Faith Victory Radio, ule na ukue, na Mungu akubariki.